Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY MONEY na Hamisa mwana wa Mobetto. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na kuzungumzwa na watu wengi ni baada tu ya GIGY MONEY kuruka live na kuja kufunguka swala la Valentine Day, yani siku ya wapendanao, kuhusu Hamisa Mobetto kupewa zawadi na kipenzi chake. Gigi yeye amekuja na kukataa swala hilo kuwa Hamisa hakupewa zawadi na mpenzi wake, yani Hamisa amejizawadia yeye mwenyewe. Ni kama amechukua pesa mfuko wa kulia akaihamishia mfuko wa kushoto, yani pesa yake yeye mwenyewe amechukua akaenda dukani akanunua zawadi akajizawadia akaposti mtandaoni kuwa kuna mwanaume wangu mimi alafu kuna mwanaume wako wewe. Lakini GIGY MONEY yeye amekataa kata kata na kusema kwamba Gigi kuwa Hamisa Mobetto bana amejizawadia zawadi yeye mwenyewe. Lakini tukasema isiwe tabu, isiwe kesi, acha tukusogezee video hii ambayo GIGY MONEY ameongea kwa urefu sana kuhusiana na zawadi ya Hamisa mwana wa Mobetto. Tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
Yaani kuna watu ambao tumeona kweli wamepewa zawadi na wapenzi wao, wametoka, wamesafiri, wameenda huko. Alafu kuna wewe ambaye jana ulijituma ili utumize sisi leo. Sasa tunaumiaje leo na zawadi zako umejipa mwenyewe? Si kama mimi navyojinunulia tu mawigi. Tuchoshi. Natupanikisha panikisha kwa vacation, vacation. Na wewe si wengine tumeachika juzi, leo tukionekana tunaspoiliwa, si uongo huo? Valentine Day ni wapenda nao, watu walikufa pamoja, watakufa nayo mpaka kwekwe inanibana eh? Nyinyi fanyi mapenzi mmezaliwa nayo nyinyi, natumiza vichwa nyimbo nyinyi wewe. Alafu wengine hata wanajisahau, wanaposti tu thank you baby, thank you. Mpenzi wako tunajua ana hela, ni king'asti, unatuambia thank you nini? Thank you baby. Wewe ndio unamlea. Box alopaa maneno wewe tujipaka kuspoil wapi? Ha? Mimi jispoil mwenyewe tutakufanya nini sasa?
Nafikiria umetazama moja ya video ambayo GIGY MONEY amesema kwamba eti ni kama vile yeye anavyoenda kununua wigi alafu anaposti anasema nimejizawadia kweli. Hayo yalikuwa ni maneno ya GIGY MONEY. Nadhani umemsikiliza kwa urefu kabisa kuwa bwana, hiyo siku ilikuwa ni kwa ajili ya wapendanao, watu ambao wanakufa pamoja, wewe unataka kufa naye. Amefunguka mambo mengi, lakini wadau kama huyu hapa alikuja akasema hivi, umebaki wewe tu. Lakini huyu alikuja akasema huyu naye ana makasiriko, kisa lenyewe halijapewa hata big bomb, lakini akaweka emoji za kucheka. Huyu alianza kwa emoji za kucheka akasema anasema ukweli bana, kuna watu walijinunulia mizawadi alafu wanaposti. Anazungumza ukweli. Kuna watu walijinunulia mizawadi alafu wanaposti, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapo, siangalie video zangu, tangazo hilo, lakini nampenda huyu dada, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Leo kaongea ukweli, lakini ila Gigi kiboko wa wote, akaweka emoji za kucheka. Lakini haya, huyu kichaa hajawahi kutulia, lakini jamani huyu haendi mbinguni, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema huyu mbona huwa ana wivu huyu, kama hauna mtu wa kukupa zawadi kama wenzako, kaa utulie. Wigi lako la Jonijo jamani, hata hatuna, umetuchosha mtu wewe mmoja tu, unawachukia watu wangapi? Hebu acha makasiriko. Acha makasiriko bana, kila mtu ana bahati yake. Omba Mungu na wewe akubariki mtu, akubariki upate mtu mwenye uwezo. Kila mmoja unamkasirikia. Oh, acha makasiriko GIGY MONEY. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka akasema wapo wengi tu, kuna mwingine anaishi naye huko, lakini asante studio. Lakini huyu alikuja akasema na yeye basi kajinunulie, na yeye basi akajinunulie, afanye kama alivyofanya mwenzake, asione kama vile Kila mmoja hapendwi kama yeye. Sometime tupunguze makasiriko, lakini huna mbinu wewe. Lakini Gigy kama Gigy ni balaa tupu, lakini kwenda huko tumekuchoka, kila mtu unamkasirikia tu, wivu tu huo, huna lolote na sura yako hiyo mbovu. Lakini kingi wa kingasti huyu, lakini huyu hapa unachaje sasa kujipa sofa chana nalo, hiyo ni tangazo message, tangazo hilo. Lakini huyu hapa alikuja akasema GIGY Money umezungumza ukweli, kuna watu wengi tu walijizawadia zawadi wenyewe, alafu wanazisnap wanaposti eti nimepewa na mpenzi wangu. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka akasema wivu mbaya sana, wivu mbaya sana, kwani hawezi kupewa, mbona ni hela za kawaida sana hizo. Oh, wivu ni mbaya sana, kwani huwezi kupewa, mbona hiyo pesa ya kawaida tu. Lakini huyu hapa ila Bigi hana aibu. Lakini huyu hapa alikuja akasema de, nimecheka sana jamani, eti kingasti, kuna watu wamejizawadia zawadi wao wenyewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema Gigy kiboko, zungumza rafiki yangu, wewe huwa ni msema kweli. Lakini huyu hapa alikuja de, nimecheka sana jamani, nimecheka, nimecheka na nimecheka tena. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na afya tele, tutakutana hapo baadaye.